Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado tunakujuza mengi yanayojiri duniani, lakini ni kile kilichoelezwa na Urusi, IRAN na China na washirika wengine kwamba hawataruhusu mashambulizi katika vinu vya nyuklia hasa katika maeneo ya nchi hizo. Urusi, IRAN, China na washirika wengine wanataka kupiga marufuku mashambulizi katika maeneo yenye nyuklia. Mataifa hayo ambapo pia ni pamoja na Belarus, Venezuela na Nicaragua zimewasilisha rasimu ya azimio kwa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA kutaka kupigwa marufuku kwa mashambulizi ama vitisho vyovyote dhidi ya maeneo yaliyoundwa ya nyuklia. Mpango wa nchi hizo sita unaitwa kuzuia aina zote za mashambulizi na vitisho vya mashambulizi dhidi ya maeneo na vitisho vya nyuklia chini ya ulinzi wa IAEA unaokusudiwa kutetea uadilifu wa NPT. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa IRAN Ismail Baghaei alisema kupitia kwenye jukwaa lake la ukurasa wa X akirejelea mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia. Hayo yote yanajiri baada ya Marekani pamoja na Israel kufanya mashambulizi katika vinu vya nyuklia vya IRAN vya Isfahan, Fordo pamoja na Natanz mnamo katika kipindi cha vita vya siku 12 katika mwezi wa sita mwaka huu. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba wakati huu nchi zote sita ambazo pia zina vinu vya nyuklia zimetoa marufuku kwamba nchi yoyote itakayothubutu kutisha ama kuonyesha mpango wa kutaka kufanya shambulizi katika vinu vya nyuklia basi watashughulika nayo. Urusi, IRAN pamoja na China pamoja na mataifa kama vile Nicaragua kadhalika na Belarus zimeeleza mpango huo kwamba ni mpango ambao utaisaidia IAEA katika kulinda suala zima la nyuklia na athari zake za kimazingira na kiafya katika ulimwengu. Lakini rasimu hiyo inazungumza nini ambayo Urusi, China pamoja na IRAN na mataifa mengine imeelezea? Rasimu hiyo inasisitiza kwamba mataifa yote yana haki ya nishati ya nyuklia ya amani na yana haki ya kudhaminiwa dhidi ya vitisho vya kijeshi, na hivyo Urusi pamoja na China na mataifa yote hayo sita yatakuwa tayari kulinda nchi yenye vinu vya nyuklia kama ambavyo imeruhusiwa na Umoja wa Mataifa. Kadhalika, katika rasimu hiyo imeeleza kwamba inathibitisha tena kwamba hakuna nchi inapaswa kulenga vituo vya nyuklia vinavyolindwa vya mwingine. Lakini pia wamezungumzia juu ya usimamizi wa IAEA isiyokuwa na maana. Wamesema kwamba IAEA haionyeshi namna ambavyo inaweza ikalinda vinu vya nyuklia vya mataifa mengine kama ilivyotokea katika kipindi cha vita vya siku 12 ambapo IAEA haikuweza kuilinda IRAN kutokana na mashambulizi ya vinu hivyo vya nyuklia vya IRAN ambavyo vimelipuriwa na Marekani pamoja na Israel. Sheria za kimataifa zinapiga marufuku mashambulizi kwenye tovuti za nyuklia, lakini IRAN ilishambuliwa kwa mabomu hayo. IAEA, msimamizi wa masuala ya vinu vya nyuklia, haikuonyesha usimamizi wa dhati na kuzuia majaribio yaliyofanywa na Israel pamoja na Marekani dhidi ya vinu vya nyuklia vya IRAN. Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya IRAN, alitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua madhubuti, akionya dhidi ya kuhalalisha uvunjaji wa sheria. Kwa ufupi ni kwamba rasimu hii wakati huu inaitaka China, Urusi, lakini pia na washirika wengine kama vile Belarus, Venezuela na Nicaragua kuwa walinzi wa vinu vya nyuklia na wametoa onyo kwa nchi yoyote, ole wao waanzishe mashambulizi au namna yoyote ya kufanya mashambulizi katika vinu vya nyuklia katika mataifa hayo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.